Serikali za mitaa hapo tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024, na tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka kesho, mwaka 2025, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tunaona upo umuhimu wa kuwaelimisha wananchi na wadau mbalimbali juu ya ubaya wa rushwa na wajibu wao ni nini katika kipindi hiki ili waweze kuhamasisha. Lakini kwa kuanzia kwanza, ningependa niwaelimishe wananchi wa mkoa wa Singida wafahamu maana ya neno TAKUKURU. Wengine wanasikia TAKUKURU lakini hawajui TAKUKURU ni nini. Tunapoongelea TAKUKURU tunaongelea Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Na jina hilo la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa limebeba majukumu makuu mawili ya taasisi ambayo ni kuzuia na kupambana. Tunapoongelea kuzuia, tunamaanisha kutoa elimu kwa wananchi. Tunavyoelimisha madhara ya rushwa, maana ya rushwa, wajibu wao ni nini katika kupambana na rushwa. Lakini pia tunafanya utafiti. Utafiti huo unahusisha kubaini mianya ya rushwa iliyopo katika maeneo mbalimbali ya kutolea huduma, ili ofisi iweze kushauri serikali namna gani hiyo mianya iweze kuzibwa au kuzishauri taasisi husika. Lakini pia katika kuzuia tumepewa jukumu la kufuatilia miradi ya maendeleo. Na lengo la kufuatilia miradi ya maendeleo ni kuhakikisha thamani ya pesa inapatikana na kwamba miradi inatekelezwa kwa kiwango kinachotakikana na kwa wakati. Sasa katika kufuatilia miradi ya maendeleo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunashirikiana na wadau wa miradi husika kwa kufuatilia hiyo miradi kuanzia katika hatua za awali. Tunaangalia kama inatekelezwa kwa mujibu wa BOQ na kama kuna mapungufu tunayabainisha yale mapungufu, na tunakaa kikao na wadau kujadiliana yale mapungufu yaliyobainika ni namna gani yaweze kuzibwa. Tukishawekeana hayo maazimio, tunaweka muda wa utekelezaji tukiamini kwamba atatekelezwa. Wakishatekeleza basi hilo jambo linakuwa limekamilika na tunaamini kwamba mradi unakamilika salama. Lakini pale ambapo tumeweka maazimio na wadau husika, watekelezaji wa mradi hawajaweza kutekeleza, tunahamia kwenye upande wa kupambana. Sasa tunapoongelea kupambana ni pale ambapo tunafanya uchunguzi wa taarifa zote tunazopokea katika ofisi yetu pamoja na yale mambo ambayo yalitakiwa adhibitiwe katika kipengele cha uzuiaji lakini hayakufanyiwa kazi. Kwa tunaanza uchunguzi, tunakusanya ushahidi kwa ajili ya kuwapeleka wahusika mahakamani. Sasa hiyo ndo majukumu makuu ya TAKUKURU ambao wananchi wanapaswa wafahamu. Sasa katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ninapenda niwaombe wananchi wa Singida kuambia kwamba wamepewa dhamana kubwa sana ya ni haki yao ya kikatiba ya kuchagua kiongozi wanayemtaka, wanayempenda. Kwa hiyo naomba watambue thamani ya kura yao. Kura yao ina thamani kubwa sana. Na watambue kwamba rushwa ina madhara makubwa sana katika uchaguzi. Kwamba wakitumia haki yao ya msingi kwa kuchagua kiongozi ambaye hajatumia rushwa, hatoi rushwa, ambaye wanaona ni kiongozi sahihi, kiongozi bora, maendeleo yatapatikana, kwamba kiongozi atakuwa tayari kuwatumikia wananchi kwa sababu amepatikana kwa njia za haki na anawiwa kwamba yeye aliomba watumikie wale wananchi, aliomba hiyo ridhaa na ridhaa amepewa. Kwa hiyo atawatumikia wananchi kwa uadilifu. Lakini endapo watamchagua kiongozi ambaye amepatikana kwa njia za rushwa, watambue kwamba wanamtengenezea mwananchi kiongozi huyo wanamwandalia matumizi ya mamlaka, matumizi mabaya ya mamlaka ambayo ni kosa katika kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa maana kwamba kiongozi huyo atajikita zaidi kwenye kutafuta hela ili arudishe hela ambazo alifanya nini, aliwahonga, kwamba hiyo nafasi alinunua, hata kuwa tayari kuwatumikia wananchi na kuwaletea maendeleo yao. Lakini wajue umuhimu wa kuchagua kiongozi bora, madhara ya rushwa katika uchaguzi, kwa maana kwamba rushwa katika uchaguzi inaondoa demokrasia, kwamba ule uchaguzi unakuwa sio wa haki. Kunakuwa na ule mnyonge ambaye hana hela anashindwa kuchaguliwa, lakini ana uwezo wa kuwatumikia wale wananchi. Kwa hiyo atapita mtu ambaye hana uwezo na hata watumikia. Lakini pia rushwa ni kansa ambayo inatafuna imani ya wananchi kwa serikali yao. Kwa hiyo wananchi wanakosa imani kwa serikali. Rushwa ni dhambi, hata maandiko matakatifu yanakataza rushwa. Lakini pia rushwa ni uhaini. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa inapokonya haki.
Na inapindisha sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo ni vyema wananchi wakatumia demokrasia yao ambayo iko hapa nchini kwa kumchagua kiongozi asiyetoa rushwa. Washirikiane kikamilifu na TAKUKURU katika kupambana na kuzuia rushwa katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi, tukizingatia kwamba rushwa inarudisha nyuma maendeleo. Kama nilivyosema awali, kiongozi aliyetoa rushwa hatakuwa tayari kusimamia maendeleo na hatakuwa tayari kuwahamasisha wananchi kujitokeza katika kutekeleza miradi. Kwa mfano, tuna miradi ya maendeleo ambayo serikali imekuwa ikileta hela mbalimbali ili zitekeleze kwa njia ya kutumia nguvu kazi, kwamba wananchi nao washiriki kikamilifu pale kuisimamia, wajue kwamba ni jukumu lao. Wanapoona kuna ufujaji katika miradi ya maendeleo, basi watoe taarifa TAKUKURU. Lakini kiongozi mla rushwa hatahamasisha wananchi kushiriki kwenye kusimamia hiyo miradi, kwamba hata mkiona vitu vinaibiwa mtoe taarifa, hata atakaa kimya, kwa sababu ataona na yeye anakuwa ni beneficiary wa hivyo vitu. Kwa hiyo ni muhimu wananchi wakamchagua kiongozi sahihi, kiongozi bora asiyetumia rushwa, ili waweze kupata maendeleo katika maeneo yao, tukiamini kwamba kiongozi huyo hata akiwa katika hivyo vikao vyao mbalimbali atasimama kidedea kutetea maendeleo ya eneo lake, kuhakikisha kwamba wananchi wanapelekewa maendeleo. Kama kuna shida ataenda kutetea shida zao ili ziweze kutatuliwa, atafuatilia kwa ukaribu. Lakini pia madhara ya rushwa kwa mtu ambaye anagombea, pale itakapobainika kwamba ametoa rushwa, kiongozi huyo hapo baadaye katika hiyo michakato mbalimbali ataondolewa. Kwa hiyo inakuwa ni madhara, kwa sababu tayari anakuwa ameshapoteza zile hela zake. Lakini pia anaweza akashtakiwa, na akishtakiwa anaweza katiwa hatiani akafungwa au akalipishwa faini, vyote vinawezekana. Lakini kuna dhara kubwa sana kwamba anakuwa amedhalilika katika jamii, hasa akimjua huyu ni mla rushwa na alishafungwa, anapata fedheha. Yaani inakuwa kama inaweza kumsababisha hata msongo wa mawazo. Watu akipita jua huyu mla rushwa, huyu mla rushwa. Hiyo naona kama ni dhara kubwa sana kwa mtu. Kwa hiyo ni vyema hata viongozi wanaotarajia kugombea wagombee kwa haki, wasishawishi wananchi. Wao wanadi sera zao ni namna gani wataweza kuwasaidia wananchi na kuwatumikia badala ya kuwashawishi kwa pesa. Lakini nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Singida kwamba lengo la uchaguzi ni kupata maendeleo. Palipo na maendeleo hakuna rushwa, penye rushwa hakuna maendeleo. Lakini kiongozi aliyechaguliwa kwa rushwa atakuwa mla rushwa. Kwa hiyo wasichague kiongozi ambaye ataendeleza rushwa, na mtu akiendeleza rushwa anazuia, anarudisha nyuma jitihada za serikali za kuzuia na kupambana na rushwa ambayo inajitahidi ili rushwa iondoke na wananchi wake wapate huduma bora. Lakini pia niwaombe wananchi kwamba kila mdau ashiriki wa mkoa wa Singida, mwananchi na mdau ashiriki kikamilifu katika kuzuia na kupambana na rushwa katika kipindi hiki tunachoendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, lakini na katika kuzuia rushwa katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yao. Natambua kwamba kwa sasa hivi serikali imetoa hela nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa shule za kata za sekondari. Sasa wananchi wajitokeze kwa wingi kufuatilia hiyo miradi inavyokwenda, na wanavyoona mradi hauendi basi watoe taarifa TAKUKURU. Lakini kwamba wananchi wanahamasisha kutoa taarifa kupitia simu namba 113 ambayo ni simu ya bure, alipi chochote. Serikali ilishawezesha. Kwa hiyo yeye ni kazi yake ni kupiga tu 113, anatoa taarifa TAKUKURU. Na sisi TAKUKURU tuko tayari kufanyia kazi taarifa zinazotolewa, na tuko tayari masaa 24 yote tunafanya kazi. Lakini pia anaweza kapata taarifa za TAKUKURU kupitia Facebook, tuna TAKUKURU app, tuna Twitter, lakini tuna TAKUKURU Online TV. Pia niwahamasishe wananchi wawe wanaingia huko, hasa vijana ambao muda mwingi wako kwenye mitandao, watumie TAKUKURU TV kuangalia matukio mbalimbali na kujifunza mambo mengi. Ataona mambo mengi, lakini pia waingie huko TAKUKURU app, atatoa taarifa na vitu vingi anavyotaka atapata kule option, kwa sababu wao ndo wajanja na vijana ndo kizazi ambacho kinategemewa. Kwa maana kwamba chenyewe kikielimika, kipata elimu ya kutosha, kitaisaidia sana taifa. Tutakuwa na taifa lenye vijana bora na watumishi waadilifu.
Kwa hiyo watumie TAKUKURU, waingie Facebook, Twitter, natambua muda mwingi wako huko, wako Instagram. Ukiingia Instagram pia unampata TAKUKURU, tuko kule. Kwa hiyo wasisite, washirikiane kikamilifu na TAKUKURU katika kutoa taarifa, na wasiogope kutoa taarifa kwa sababu kuna sheria inawalinda. Ipo sheria kumlinda mtoa taarifa na shahidi, lakini pia sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 kuna kipengele ambacho pia kinamlinda mtoa taarifa. Na sisi wenyewe watumishi wa TAKUKURU tuna viapo, haturuhusiwi kutoa siri za mtoa taarifa aliyetoa taarifa, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa la jinai, tunaweza kushtakiwa. Kwa hiyo nawasihi sana sana wananchi wa Singida na wadau mbalimbali washirikiane kikamilifu na TAKUKURU katika kuzuia na kupambana na rushwa, tukiamini kwamba rushwa ni mbaya, lakini rushwa inapelekea uwepo wa kuendelea na madawa ya kulevya. Lakini naomba pia waipate hii elimu. Nimkaribishe ndugu yangu kamishna mzee uweze kuwaelimisha wananchi wa Singida watambue ubaya wa dawa za kulevya, waweze kuwazuia, kuwapa elimu wa vijana wao waepukane, kwa sababu ni tatizo kubwa linaharibu kizazi. Karibu sana.